Naam, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukran sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kisha weka alama kengele. Bana, kocha Nabi jana alikuwa kocha zamani wa Young Africans Nasreddine Nabi siku ya jana bana amewasili katika viunga vya Jangwani pale makao makuu ya Young Africans pale na kuweza kuzungumza bana na stafu wa timu ya Young Africans. Lakini aliyeposti picha ni Privadinho kupitia ukurasa wake wa Insta, kupitia akaunti yake ya Insta akaandika sabu za Nabi lazima ufe. Alikuwa anatukumbusha kipindi kile bana Nabi akiona mambo ni balala huku hatari uwanjani anasimama tu, unasikia simama simama. Unajua hizo sabu zinazofanyika hapo ni hatari. So Nabi alienda katika makao ya Young Africans yaliyoko mtaa wa Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Hivi karibuni kikosi cha Nabi kilikutana na Yanga kama nafikiri tutakuwa tunafahamu na Yanga alimnywa Kaizer Chiefs chuma 4 kwa mtungi kabisa, wakachukua na kombe lao la Kaizer Chiefs. So kocha Nabi sijajua amekuja kufanyaje, si kusalimia, maana Agosti 9 mwezi huu ilikuwa ni birthday ya kocha Nabi, si ndio? Yes man. So ni hayo tu kuhusiana na kocha Nabil, sijui amekuja kuchukua mbinu kutoka kwa Young Africans ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana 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 sana, au sijui kaimisi timu yake kaja kusalimia, maana Kaizer Chiefs inamwangusha. I don't know man, sijajua, lakini mambo ndo kama hayo. Kocha Nabi kaja kuchukua mbinu kwa wenye nchi bana, Young Africans mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu bana. Haya bana, usiache kusubscribe ili upate taarifa za michezo na burudani hapa pasi na kuwa na shaka yoyote kabisa. Usiache.